Kwanza nizitoe shukurani za dhati kwa uongozi wa umoja wa TV hizi mbili, Amigo na Amnu TV. Niseme kwamba Allah walipe kila la kheri, bila kuwasahau wale ambao wamekubali wito pindi walipoitwa kwa minajili ya jambo hili. Kadhalika niseme kwamba sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe kila la kheri, bila kuwasahau ndugu zetu ambao wamejitolea kuweza kuwalea mayatima haya kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuwa yatima sio kuonewa. Kuwa yatima ni moja katika mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa ukichunguza utakutana kwamba katika mayatima pametoka ndani yake vigogo. Ukitizama kina al-Imamu Shafi'i, al-Imam Maliki, al-Imam, hao wote wengi wao walikuwa ni mayatima, lakini kwa uwezo wa Allah walikuwa na wakafanya mambo makubwa katika ulimwengu huyu. Kuna hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Mtume Muhammad kipenzi wake na mbora wa viumbe, akamfanya mtume apitie katika uyatima tena mzito, na hapata kuwaga mwingine ambaye atakayepita katika uyatima kama aliyopita ndani yake Mtume Muhammad, kama mlikuwa hamjui, sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, mtume alipita katika uyatima ambayo hakuna mwingine atapita katika uyatima aliyopita ndani yake mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na hikma ya kulifanya hilo kwamba mtume apite katika huyu uyatima kiasi ambacho yoyote ambaye atakayekuja kuwa yatima alafu akapata historia ya uyatima wa mtume, basi atasema kwamba kumbe mimi nina ubora zaidi. Tizama uyatima mtume ulipoanzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza uyatima akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Ndiyo mtume anaanza uyatima. Historia mnaijua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake alifariki akiwa ndani ya tumbo la mama yake, Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, analelewa, lakini baada ya hapo akapata uyatima wa pili akiwa na miaka 6, mama yake akafariki. Uyatima wa pili. Mtume anapitia hatua ya pili ya uyatima. Mtume alienda kalelewa na mama mmoja anaitwa Halimatu Saadia porini huko, ndiye aliyemlea. Na baada ya kufikia katika hali ambayo ilionekana kwamba analazimika sasa arejee nyumbani, akaja akalelewa na babu yake Abdul Muttalib, babu yake ambaye alimpa mapenzi ya hali ya juu, mapenzi ambayo yalimfanya mtume asikumbuki kabisa kama nimemfisha baba wala mama, maana alimfanya kuwa wa karibu yake kiasi ambacho hata katika vikao vikubwa vikubwa alikuwa anakwenda naye, anakaa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tazama uhondo na utamu wa malezi aliyoyapata kutoka kwa babu yake. Maskini ya Mungu akaishi naye miaka 2, mtume akiwa na miaka 8 anapata uyatima wa mara ya tatu. Babu yake anafariki sasa tena huyo, ambapo marhala hizi alizozipitia hazikumuumiza kama alivyoumia kwa babu yake kutokana na uhondo na utamu aliompa wa mapenzi. Lakini pamoja na hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na akaishi. Na ndio kwa maana kutokana na yote haya ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoyapitia, ndipo Mwenyezi Mungu alimwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dalan fahada fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu anamkumbusha mtume huko alikoanzia kwamba alam yajidka yatiman faawa. Kwa qiraa zingine zinakuja alam yajidka yatiman faawaka, kwamba mtume haukukutikana yatima kisha Allah akaleta sababu za wewe kulelewa ukaleleka na ukapata makazi.
Kutokana na kuwa Allah alikufanyia hivyo, kisha akamwambia fa ammal yatima fala taqhar, usije ukamwonea yatima wala ukamfokea yatima wala ukamnyanyasa yatima. Wa amma saila fala tanhar, ama mwenye kuomba usije ukamkataze wala kumfokea. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupeni kwamba mtaulizwa. Ndugu zangu, hakikisheni kwamba kila unapofikiria kufanya jambo lolote la kumsaidia yatima, basi kuna faida zake. Ni kama vile unawekeza wewe, kama wewe unawekeza, kwa sababu nakwambia kama tadinu tudanun, manake ulivyokopesha ndivyo utavyolipwa. Manake ukikopesha 10 utalipwa 10. Ndio maana ya hili neno kama tadinu tudanun. Miongoni mwa faida za kufanya mtoto yatima kumsaidia kile utakachokiweza. Samanini jamani, na mshekhe nitakupigia baadaye, niko kwenye muhadhara. Hivyo unawekeza. Nimesoma aya pale nasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah, na wahofie watu ambao na wenyewe inawezekana kwamba wakawaacha wakaviacha vitoto kama vilivyoachwa na wengine. Sasa kile ulichokifanya wewe, wale watoto walioachwa na wenzako, ukafanya sababu ya kuwasaidia kile utakachokiweza, wallahi itakuwa ni sababu na wewe pindi huenda hujui, na wewe unaweza ukafariki ukawaacha wengine kama walivyoachwa na wengine, kwa sababu hatujui. Na ndio kwa maana unakutanaga kuna baadhi ya watu wengi, mtu unakutana inapomfika mauti, unamuona mtu anaanza kulia, anababaika, machozi yanamtoka. Wakati mwingine usifikiri analizwa na kifo analizwa na vitoto anavyoviacha. Lakini pamoja na hivyo, anapokuwa ni mwaminifu aliyefanya ibada na akajitengenezea, ndipo pale Mwenyezi Mungu anamuonesha kama usiwe na wasiwasi, haya maisha ya hawa nitayaendeleza tena, watakuwa hao. Kwa hiyo elewa kama unawekeza, kama vile ilivyokuja katika dalili kwamba na muokope mnapokuwa Allah amewajalia kuwa na kile chochote kidogo au kikubwa alichowachieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kile mkakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya watoto yatima, unawekeza kwamba na wewe huenda Allah anaweza akajalia kuwa miongoni mwa wale watakaowaacha mayatima. Kwa sababu hakikisha tu leo familia za leo, ukiona tu umekufa, uwe na mali usiwe na mali, umewacha tu watoto ni mayatima wa hivyo, kwa sababu zile mali wataporwa. Kila mtu hataki kujua kama ndugu yangu alizaa, bali mapenzi watakuonesha ukingaliki mzima. Pia faida nyingine, unapokufanya kitu ambacho ni kidogo hichi, labda wewe utakiona ni kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa. Kumfanya leo, mimi nafikiri sisi kuwa hapa kuna faraja hao watoto wanapata. Na ndio kwa maana hata kwa mara nyingine, hata kama huna cha kutoa, wewe njoo tu. Njoo tu, uwe tu hapa miongoni mwa wale ambao waliokuja. Faida nyingine utakayokuja kuipata kwamba unajikuta kwamba Allah atakuja kukujalia kuufanya moyo wako kuwa laini, kutokuwa msusuavu wa moyo. Alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, wallahi niko msusuavu wa moyo na nina roho mbaya sana, nitafanya aje? Wallahi Mtume anamwambia nenda tu kapakuse kichwa cha yatima, kamshike yatima, kamchekeshe yatima, kamlishe yatima. Maana ni moja katika faida ambacho unapofanya jambo hili, yani hata ukisikia mtu akwambia wallahi mimi nakuwa na roho mbaya mbaya, mimi niko msusuavu wa moyo, basi mwambie tu wallahi ndugu yangu njoo njoo njoo, mlete hapa katika hichi kituo, fanya chenye utaweza. Hii inapelekea kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye akijitolea kuweza kumsaidia yatima, basi ajue kama bila shaka ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufanya moyo wake kuwa mlaini. Pia miongoni mwa faida za kumsaidia yatima, Wallahi Mwenyezi Mungu unapokitoa, kawaida unapotoa unasikiaga utaongezewa maradufu. Mungu ataongeza mara mbili, lakini kwa yatima sio hata mara mbili, ni zaidi na zaidi na zaidi. Kwa ushahidi wa Halimatu Saadia alipomlea Mtume, watu wote, yani alikuwa na maisha magumu, maisha mabovu, lakini kumlea tu Mtume na kumfikisha katika mikono yake ilikuwa ni sababu ya Halimatu Saadia. Mwenyezi Mungu alimpa utajiri. Sio nafasi yake kuweza kuzungumzia haya. Kwa kumalizia, kwa kuwa nimepewa dakika 10, Waislamu, mimi natoa wito kwa sababu ninaamini kwamba TV hizi zinafikisha ujumbe huu mbali, kuanzia hapa tulipo Buyenzi, Burundi yote, Ulaya, Marekani, Kanada. Alhamdulillah, hapa tulipo, kama hupajui andika tu kwenye Google Kagwema, utapapata. Alafu ona nikitizama sura ambazo ziko hapa, wa vijana, kuna vizee yani vimebakiza mabonisi, havina habari, vinaweza vikafa kesho kutwa. Hawana habari. Hawa vijana bado wana nafasi ya kuishi. Lakini tizama hapa ni vijana, kila pakija ziara wa vijana, kila pakija ziara wa vijana. Na ndio kwa maana wanamfanya Bwana Ramadhani anakuwa na lugha ngumu ngumu sana. Leo naona wa vijana ana hamu awaone matajiri, niaone kiwataja majina ni aibu. Wanajua hawaji wala hawana habari. Lakini ukitizama watu wote ambao wako hapa hali zao chini na duni, lakini kile kile kidogo alichokipewa na Allah, wallahi mnakitoa kwa ajili ya Allah na Mwenyezi Mungu atazidisha. Wa vijana hamna wazee. Sijui pako mzee hapa nini ule kidole juu yuko. Kama kuna mzee atie kidole juu. Waislamu, nina kamera hapa mbele yangu. Hapa hamna wazee. Sijui da Johari tu. Na mamangu hapo. Khalida huko mzee Sheikh, acha vitu vya hivyo. Ndio huko unakwenda basi 50 ujana ndio unaanza Sheikh. Lakini hapa kuna natoa wito Waislamu, mko wapi? Asa mwe wazee ambao Mungu kawajalia mna chochote ambacho unaweza ukakisaidia. Uko wapi na hili jambo? Haulioni? Leo hadhara ya vijana tu ndio wamejaa hapa kwa ajili ya jambo hili. Ninakuombeni kwa ajili ya Allah, mkumbuke kama na mwe mtakuja kufariki na hamjui maskini ya Mungu mtakapofariki. Je, bora hata hawa wanapata bahati ya wale waliojitolea kuwaweka sehemu moja na kuwaomba Waislamu wale ambao watakaowakumbuka wawaletee. Hivi unajua wewe hata wakwako watakuwa hata katika mazingira kama haya? Huenda hauwezi kujua wala hauwezi kufahamu na hamwezi kuona kama ndugu zangu yani manake ni waasire, ni wapeni assurance. Ukikutana hao watoto wote wako hapa, unaweza kutana originali ya Waislamu ni wadogo sana. Wengi walitoka katika familia ambazo si Waislamu, kwa sababu Waislamu hiyo neema tunayo. Tizama hata mvile pale wale ombaomba, ukitafuta watoto wa Kiislamu hawapo. Tizama neema ambayo tunayo Waislamu. Pamoja na kuwa hawa makafiri bado mtasema tunazaa sana, tunazaa sana na tunajua kuwajerea watoto wetu sisi Waislamu. Wanawake ombaomba watizame mvile makafiri. Zile jilbabi mnaona nyingi si jilbabi na nikabu, wengi wengi makafiri. Ukitaka kutizama na kusema kama sio Waislamu, nenda tu kwanza markazi ukaswali markazi. Hiyo siku useme hivi, leo si swali, angalia wale virobezo wanaoomba pale hawasali. Wallahi fanya hicho kitu. Sasa wanawake kama wanamume sisi inabidi tuswali. Wallahi nakuomba nenda kafanye experience pale markazi, tuna wote virobezoa tupo, hamna Muislamu. Hiyo neema tunayo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna ombaomba kuanzia wanawake mpaka wanamume. Lakini ukisikia wa makafiri wanakalia kutuvuruga, kutunyanyasa, mnazaa sana, tunazaa sana na tunajua kuwaemelea watoto. Waislamu, Wallahi nakumbuka siku moja nilikuwa natoka Muyinga, nimetoka kufanya tulikuwa tunatokea sehemu za Kamaramagambo. Muyinga. Kamaramagambo, Muyinga. Sasa tulikuwepo na wengi wasiokuwa Waislamu. Mimi nimekaa mbele. Wallahi thumma wallahi, wanaanza kuzungumza, sisi hatuwaelewi Waswahili Waislamu. Yaani Muislamu unamkuta tu ni mtu iko na hali ya kawaida, anakula vizuri, anajenga au anakula vizuri, anavaa vizuri. Wakasema yani, nafikiri walianzia Muyinga mpaka Ngozi. Nikasema siwezi kutoka zero. Nikageuka nikamwambia mweye mna tabia, unapanga maisha huko 2024, unapanga maisha 2050. Lakini mimi Muislamu Mswahili nikipata twangu, nimetupata leo 200,000, nilikuwa hazimo mumpango. Kwanza natafuta kanyama choma na roho mzee wa kazi, juisi, nila vizuri, nile vizuri, nivae vizuri. Lakini wewe uko unapanga maisha ya 2050 alafu haujui kama utafika. Lakini mimi Mswahili nishakuwa na experience, huenda huku 2023 sintofika. Sasa nikipata kwanza tangu nile kwanza vizuri, nipige msosi mzuri, kwa sababu sijui hata kama ninayo mema yatakayonipeleka peponi, huenda nikapigwe marungu kwa madhambi, nikapigwe marungu na madhambi, na huku nilikula vibaya. Kumbe nende nikale vizuri. Sasa kwa kweli niseme kwamba ninashukuru sana na nizitoe shukurani za dhati kwamba pia na vijana kwa fikra zao na mimi kuweza kunifikisha katika jengo hili, na kama alivyosema Sheikh Khalid Mabeti, pia tunayasoma mengi, na insha Allah sauti zetu zitaendelea kupiga kelele za kuwaomba ndugu zetu. Ninawaita ndugu zangu, ndugu zangu ambao mko Ulaya, jamani, ndugu zangu ambao mko Ulaya, itikeni wito huu, itikeni wito huu wa kutoa chochote ambacho mtakachokuwa nacho kwa ajili ya hawa vijana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.